Siku ya leo kama umepita pita katika mitandao ya kijamii, of course lazima utakuwa umekutana na Simba Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii ambao ni kioo cha jamii kwa Tanzania, East Africa na Afrika nzima, bila kusahau dunia na nchi mbalimbali. Watu wanampenda haswa huyu mwamba. Sasa watu wengi wanasemaga huyu jamaa mganga alienda kuroga ni hatari sana, lakini watu ambao hawaamini mambo hayo wanaamini kwamba kipaji na uwezo wa mtu ndio unaoweza kumfikisha pale alipoweza kufikia. Anyway, sasa tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mahit maker wa Tanzania ambao akitoa ngoma imehit imeenda, akitoa ngoma imehit imeenda. Sasa siku ya leo nadhani kuna moja kati ya big story ambayo kiukweli kwa wewe shabiki wa Diamond Platnumz itakuwa ni nzuri kwako, kwa sababu kitu ambacho ulikuwa ukikisubiria kwa hamu sana kimebakia katika tundu la sindano, kinachunguliwa muda wote, kinaweza kikapenya na kikaingia mtaani. Diamond Platnumz siku za hivi karibuni alikuwa akiandaa albamu yake ambayo humo ndani unaambiwa kuna madude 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 ya kufa mtu. Nadhani kama wewe sio mgeni na Diamond Platnumz, baadhi ya ngoma zake ambazo zimewahi kutoka, ngoma ambazo zimefanya maajabu sana kama ngoma ya Wa aliyoimba na mtu mzima Koffi Olomide na ngoma zake zingine nyingi sana. Sasa Diamond Platnumz leo kupitia Insta story yake ameweza kuwatisha, niseme kama kuwatisha mashabiki zake na kuwapa ule muhaho ambao Baba Levo huwa anauzungumzia kila siku. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story ya Diamond Platnumz aliweza kuandika "Trust me when I say my album is coming", akimaanisha kwamba niamini mimi ninapokuambia albamu yangu iko njiani inakuja. Akatukana bonge la mtusi wa huko Marekani. I don't think kama ni muhimu sana nikaweza kulitamka hilo tusi aliloweza kulitamka. Of course jua we ni tusi kubwa. The real music is coming, muziki halisi unakuja. Anyway, hiyo imekuwa ni moja kati ya story kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba sasa Simba mpaka amefikia hatua ya kuweza kuwa kama anawatisha baadhi ya watu ambao hawamuamini katika uwezo wake mkubwa, kwamba yeye anatoa ngoma moja ndio inaenda. Sasa anawatoleeni album afu anakwambia muziki halisi uko njiani unakuja. Anyway, wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz, wewe kama unamfahamu Diamond Platnumz, nini matarajio yako katika muziki mpya ama muziki mzuri ambao unatarajiwa kuweza kuingia sokoni kwa sasa kama shabiki yake? Na utaenjoy sana kuweza kusikia radha za msanii huyo yupo katika hiyo albamu ambayo muda wowote kuanzia sasa inaweza kuingia sokoni na kuweza kuzinduliwa rasmi. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media kupata habari na taarifa mbalimbali. Of course, kuwa karibu nasi, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Sisi tunasema chao, tunafurahi sana kuwa na wewe katika familia yetu hii inaitwa Bongo Star Media. Tunakupenda sana.